Tupo Julius Nyerere International Airport tayari kwa ajili ya kumpokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Kama unavyoona taratibu za maandalizi ya kumpokea zinaendelea na msafara ndio kama unavyoanza vile unavyoona. Maaskari tayari wameshawasha pikipiki kwa ajili ya kuanza msafara kuelekea katika vituo vyote ambavyo vimetajwa kwa ajili ya kufikisha mwili wa marehemu. Safari itaanzia hapa airport na moja kwa moja itaelekea pale Karume ambapo tayari watu watakuwa pale kwa ajili ya kumlaki, lakini usisahau kama mwili utapelekwa moja kwa moja pale katika hospitali ya Lugalo ambako utahifadhiwa pale tayari kwa ajili ya kuagwa katika ukumbi ama viwanja vya Karimjee hiyo kesho. Bosi Ruge Mutahaba alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group. Mengi sana ameyafanya kama fursa za kuwakuza vijana na kutoa njia mbalimbali, njia tofauti za kuendeleza vijana katika misingi yao ya kuhakikisha wanafanya yale yaliyo mema. Kama unavyoona waandishi wa habari wamejitokeza kwa wingi sana, watu ni wengi, idadi ya watu ni wengi sana. Kila mmoja anahitaji kupata habari ama kupata taarifa ya nini kinachoendelea kutokana na impact aliyoonyesha Ruge Mutahaba enzi za uhai wake. Mengi sana tutayakumbuka wakati akiwa hai na mengi sana yatafanywa na wengi ambao tayari wameshaambukizwa ile chachu ama sumu ya maendeleo ambayo ameacha Ruge Mutahaba. Kama tunavyoona magari yapo mengi sana, of course watu watapanda kuelekea katika msafara ambao itahakikisha maiti inafikishwa pale kwenye kila kituo ambacho kimetajwa kuanzia Morocco, wapi kote huko Karume, vitapelekwa mpaka Kawe na mwisho kabisa itafikishwa pale viwanja vya Karimjee, lakini pia utalazwa pale ama utahifadhiwa katika hospitali ya Lugalo pale Mwenge, Dar es Salaam. Au msafara ndio kama unaanza hivyo unavyoona gari la askari limetangulia mbele. Ni mengi sana ambayo yamefanyika, lakini tutamkumbuka kwa mengi sana Bosi Ruge Mutahaba. Na kama unavyoona gari yake ni gari ya tatu ikiongozwa na magari mengine kadha wa kadha ambayo yote kwa pamoja yanaelekea katika vituo tatu. Basi baada ya hapo mwili utaenda kulazwa pale katika hospitali ya Karimjee, katika hospitali ya Lugalo. Kumradhi, katika hospitali ya Lugalo ndio mwili utakapolazwa pale, mwili utapumzishwa pale kwa ajili ya mambo mengine yaendelee, kwa ajili ya kwenda kuagwa tayari. Marehemu ndio lile pale, Steve Nyerere yuko pale na maskari wengine wanaendelea kuwepo pale, lakini wamesindikizwa na watu wengi sana. Watu wengi sana wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumlaki Bosi Ruge Mutahaba. Anaonekana pia ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye tayari anaenda kuongea na Boss Makamba kama unavyoona kwa karibu kabisa, wanajaribu kuteta nini hasa kifanyike, nini kizuri cha kuweza kufanyika hapo kize waweze
Kumekuwa na foleni kubwa sana. Kumekuwa na foleni.
Anza kusafiri. Bosi Ruge Mutahaba tayari gari yake ndio hiyo inavyopita. Gari ya mkuu wa mkoa Makonda Millard Ayo na magari mengine, viongozi kibao wametokea hapa, kina Mheshimiwa Makamba pia yuko hapa hapa naye. Ni mengi sana ambayo unaweza ukayaona na ukayashuhudia. Of course msafara unaendelea kama unavyoona hapa tunapita maeneo ya Buguruni, tunaelekea Karume na sehemu zote ambazo unaona, lakini of course watu wamejazana engo nyingi sana. Yaani kila mtaa ambako magari yanapita ya msafara wa mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, watu wamejazana, watu wanalishika gari, watu hawataki gari lipite, watu wanatamani haswa gari ile walibebe kwa mikono yao miwili. Watu ni wengi mno, watu ni wengi mno, wengine wanatamani hata kulipanda lile gari, unajua. Lakini tumefika Clouds Media Group ama ofisini kwa Ruge Mutahaba, nyumbani kwa Ruge Mutahaba unaweza kusema kwa maana nyingine. Hapa ndipo sehemu ambayo yeye imempa maisha, yeye kaanzia maisha hapa na vitu vingi sana amevitengeneza, amevizalisha, amevibuni akiwa hapa Clouds Media Group Mikocheni. Na unavyoona idadi ni ya watu ni wengi sana nje ya ofisi na ndani ya ofisi pia. Wafanyakazi wa Clouds wamekutana, wanamuziki wamekutana, raia wa kawaida wamekutana. Hii yote ni kujaribu kuonesha upendo kwamba Ruge Mutahaba alikuwa Ni mtu wa watu, alikuwa ni kiongozi wa watu, alikuwa ni falsafa, ni mwanafalsafa naweza nikasema kwa namna nyingine, na pia amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuendeleza maisha ya watu. Tumekutana na watu wageni wengi sana. Mheshimiwa Jokate alikuwepo, alikuwepo Nape Nnauye alikuwepo pale, lakini pia mkurugenzi ambaye alikuwa anaongoza kipindi cha Clouds 360 maarufu kama Harrison Kamoga alikuwepo pia pale kuweza kuonesha kumlaki bosi wake wa zamani Ruge Mutahaba, lakini pia mpaka leo alikuwa anaendelea kuwa bosi wake kama mzalishaji wa vipindi na mkurugenzi pale Clouds Media Group.
Naomba ustahamilivu tu, kwa sababu Ruge amekuwa rafiki wa watu wengi, amekuwa ndugu wa watu wengi sana, na wana Dar es Salaam kwa namna moja nyingine wametamani wakae karibu zaidi na yeye. Kwa hiyo mwili unapopita, kama ukiangalia kwenye TV unaweza ukaona kwamba barabara zimefunga, sio kwa sababu ya magari, kwa sababu ya watu ambao wamesimama barabarani, wamesogea katikati ya njia. Kwa utaratibu unaendelea hivi sasa, endelea kuomba kidogo kidogo, wanakuja kuomba watu wapite njiani, wafungue njia hivi hivi kidogo kidogo mpaka atakuja hapa. Na ndio maana naomba nirudie tena kwamba tutakuwa na muda mfupi wa kukaa pamoja na mwili wa Ruge hapa. Moja ya sababu za msingi ni kwamba ukitoka nje kulia kwangu, ukitoka nje kushoto kwangu, hao wote waliokaa waliojaa hapo nje wote wanataka waingie. Kwa tukisema tufungue milango, tufanye utaratibu mwingine, hatutamaliza hii shughuli leo. Kwa hiyo tutachofanya, mwili utaingia kama nilivyoeleza hapo awali, tutaingia, tutaweka hapa ndani, tutahifadhi kwa dakika kadhaa hapo ndani, tutafanya dua, tutafanya sala. Baada ya hapo tutautoa, tutaupeleka Lugalo.
Kule kwa Baba hakuna ulevi, yeye kwa Mungu Baba tutamwona tena. Ndugu yetu, bosi wetu Ruge, mnaimba mbinguni, kule kwa Baba mbinguni, kule kwa Baba.
Tena mpendwa wetu kwenda mpendwa wetu tutamwona, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutamwona. Haleluya, tutamwona. Haleluya, tutamwona. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, haleluya, tutamwona. Haleluya, tutamwona. Tutaonana mbinguni. Haleluya,
Tunaomba tu wasikivu tafadhali.
Naomba nifungie mlango nyuma. Kwenda Fauzia hapa. Naomba nifungie mlango.
Wasikivu.
Mtu akishaingia naomba nifungie. Hata tutoe na njia.
Wasikivu.
Siku ya leo kiukweli ni siku ya masikitiko makubwa sana ndani ya nyumba hii. Huyu anayelala hapa leo ni mtu ambaye amekuwa ni mtu muhimu sana ndani ya nyumba hii. Tumepoteza rafiki, kaka kwangu mimi, sijui nisemeje, ni pacha wangu mimi. Leo kwa masikitiko makubwa sana tumempoteza. Kwa heshima tumeiomba familia at least mpite, apite aiage nyumba yake, kwa sababu kesho na kesho kutwa kutakuwa na majukumu mengine mengi ambayo hakutakuwa kuna urahisi tena wa kumuona hapa. Lakini yeye kama mtu ambaye alikuwa muhimu ndani ya nyumba hii, aliyeshiriki katika kuijenga nyumba hii, ni lazima aiage nyumba yake. Ana nyumba ya baba yake, ana nyumba ya kwake na ana nyumba hii. Kwa hizi nyumba aliyoyafanya mmeona barabarani, mmeona kote. Wakina mama wanalia, wakina mama wanasukuma gari. Yote ni ishara ya mambo mengi mema aliyoyafanya. Namuomba Mungu sana amweke mahali pema peponi. Nafikiria Kibonde kuna ratiba ya haraka, na naomba tuchukue muda mfupi sana kwa sababu kiukweli anatakiwa kwenda kupumzika sasa. Naona kwa heshima tuchukue muda mfupi wa kupita na kutoa heshima zetu humu ndani and then tuendelee na mambo mengine. Nafikiri Kibonde.
Tutachukua kwenye sehemu ambayo umma wote wa Tanzania watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Hapa tutakachoomba tu, ratiba yetu ni fupi sana. Naomba Antonio Nugaz ukaanza kwa ajili ya dua. Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu.
Naomba salamu alaikum. Naomba kwa niaba ya familia ya Ruge Mutahaba, ndugu, marafiki na wote tuliojumuika hapa, kwa imani ya dini ya Kiislamu, naomba tumsomee.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Kristo kwa sababu kazi yako huwa haina makosa. Ulimfahamu Bosi Ruge hata kabla hajaumbwa tumboni kwa mama yake, hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Ulifahamu Bwana angezaliwa mwaka 1970 na angefariki mwaka 2019, na ile dash ndiyo thamani ya maisha ya Ruge aliyoishi hapa duniani. Tumeona kila mtu amezungumza, amesema ni kwa sababu Bwana ulitamani aishi na ameyafanya yote. Tungetamani kumwona anaendelea kuishi, lakini Bwana, kazi yako haina makosa. Tunasema asante kwa sababu ulimleta Ruge, vigezo na masharti umezingatia, ameishi kwa kipindi ambacho ulitaka aishi na umetamani, umeamua apumzike leo. Tunakushangilia kwa sababu ya maisha yake. Kristo Yesu, unajua amemalizaje safari ya kwake. Tunaamini kabisa amemaliza vizuri kwa sababu ya shuhuda ambazo tumezipata. Tunamkabidhi mikononi mwako. Utaendelea Mungu wa mbinguni kuzungumza naye, utamkaribisha mahali pako pazuri pa kuketi, na tunaamini kabisa kuna siku tutakutana naye. Baba, utusaidie tuliobakia sisi kuwa na uhusiano mzuri na watu ambao tunaishi nao, kwa sababu maisha yetu ni mafupi. Tukitembea tumeweka viburi, tukiweka mabega juu havitatusaidia, kwa sababu kuna siku na sisi tutalala. Tusaidie mahusiano yetu na wengine, na Ruge Bwana umpumzishe kwa amani. Tunaomba haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Nangepitia upande huo. Sikilizeni kidogo, wapige picha, msamahani, naomba kidogo mtupe nafasi. Naomba wapige picha, naomba mngetupa nafasi kidogo.
Sogeza mpaka. Ah, nijua kwamba unapiga picha.
Hiyo ndio ilikuwa safari ya kupokea mwili wa marehemu Bosi Ruge Mutahaba. Na hapo ndo alipofika ofisini kwake kuiaga ofisi yake kwa mara ya mwisho kabisa, tayari na mwili kupelekwa kusafirishwa kuelekea pale hospitali Lugalo. Baada ya kufikishwa pale Lugalo hiyo kesho tutapata taarifa nyingine hapa hapa kupitia Uni Online TV jinsi mwili utakavyopelekwa pale katika viwanja vya Karimjee kuweza kuagwa na Watanzania wote pamoja na wanafamilia. Lakini baada ya hapo pia utasafirishwa kuelekea kwao huko Bukoba ambapo mwili utapumzishwa katika nyumba yake ya milele, na baada ya hapo tutamwombea alazwe mahali pema peponi. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube at Uni Online TV uweze kupata update zote mpaka pale mwisho wa msiba huu mkubwa utakapofika tamati. Naitwa Chance TZ Day, Uni Online TV.